Jambo la hali gani mtazamaji wa SQF TV, ni siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Alhamisi. Wengi wanaitumia hii siku wakiita Throwback Thursday, yani siku ya kukumbuka matukio ya nyuma ama matukio yaliyopita huko zamani. Wewe unakumbuka nini leo kwenye matukio yako ya zamani kabisa mazuri ambayo huwezi kuyasahau au mabaya huwezi kuyasahau? Wengi hii siku huwa wanaitumia kwa ajili ya mambo hayo. Ni Septemba 11, nikukumbushe mtazamaji, siku zinayoyoma hivyo, mwezi wa 9 unakatika, hatimaye tutafika mwezi wa 10, wa 11 na wa 12 mwaka 2025 unaisha hivyo. Safari yako mwaka huu imekuwaje? Umefikia wapi sasa hivi na ni yapi unatarajia kuwa nayo? Nikukaribishe tena asubuhi ya leo kwenye kipindi cha SQF Magazetini. Tunaenda kuzipitia kurasa za mbele tukiangazia habari kubwa kabisa ambazo zimechapishwa kwenye magazeti mbalimbali hapa nchini Tanzania. Bila kupoteza muda, tunaanza na gazeti la Majira siku ya leo. Habari kubwa hapa iliyopewa kipaumbele inasema Tanzania yatazamiwa kufuzu mtihani mgumu, yawekwa kwenye kundi la nchi zinazotazamiwa kutoka kwenye umaskini kwenda nchi zinazoendelea. Lakini Sau aahidi kuimarisha sekta ya teknolojia, kilimo, viwanda, na Jakaya Kikwete ataka Kivule kumchagua ubunge Masaburi. Lakini wabunge kuisoma namba NLD ikitinga Ikulu Oktoba, na Dr. Samia endeleeni kutuamini, tupeni kula. Hilo ni gazeti la Majira siku ya leo likiandika habari hizo. Unaweza kujipatia nakala yako ili uweze kujisomea kwa kina ama kwa undani zaidi ni habari zipi hizo ambazo zimechapishwa kwenye gazeti hili la Majira siku ya leo. Na bila kupoteza wakati sasa ninahama na sasa tuliangazie gazeti la Nipashe siku ya leo. Gazeti la Nipashe habari kubwa lilizoandika hapa ni Kimiti asema Chadema ilichelewa. Ukurasa wa pili gazeti hilo linaandika habari hiyo. Lakini serikali ya kubali ilifanya kosa kesi ya uhaini ya Lissu, na mgombea urais aibuka na simulizi ya gazeti Nipashe. Habari hizi zimeandikwa kwenye ukurasa wa tatu katika gazeti hili la Nipashe siku ya leo. Lakini Othman katika hatihati kuwania urais wa Zanzibar na aliyenusulika kujiua mara tano asimulia magumu aliyopitia. Lakini ilani ya vyama saba zajikita katika huduma ya kijamii. Lakini Samia ahidi ajira kwa vijana, Chauma kumilikisha migodi. Ukurasa wa gazeti hili la Nipashe linaandika habari hiyo. Unaweza ukajipatia nakala yako, ukatafuta nakala yako ukasoma kwa undani kabisa ni yapi yameandikwa katika gazeti hilo la Nipashe siku ya leo, ukaweza kujisomea kwa kina na kuelewa ni yapi ambayo yameandikwa ama yamesimuliwa kwenye magazeti hayo. Lakini sasa tuangalie gazeti la Zanzibar Leo. Habari kubwa hapa iliyopewa kipaumbele inasema Dr. Samia arindima Tabora, lakini Dr. Mwinyi ahimiza umoja, mshikamano CCM, wageni 105,506 waingia nchini mwezi Agosti. Lakini vyama 11 vyarejesha fomu za urais Zanzibar. Habari hizi zimetokea kwenye gazeti la Zanzibar Leo siku ya leo. Na sasa bila kupoteza wakati tutamatishe safari yetu ya kupitia kurasa za mbele za magazeti mbalimbali yaliyochapishwa hapa nchini Tanzania kwa kuangazia habari zilizotokea kwenye gazeti la Raia Mzalendo siku ya leo, ukweli na uwazi. Habari kubwa hapa iliyopewa kipaumbele inasema NEMC yaelimisha vijiji vya Ruvuma kuhusu mradi wa uranium. Lakini TADB Solidaridad wawatoa kimasomaso vijana ufugaji ng'ombe wa maziwa Tanga. Na Dr. Biteko, wananchi wa Busonzo watanufaika na miradi ya uhakika ya umeme, maji na elimu. Lakini mgombea wa urais AAFP aahidi kununua helikopta kila wilaya. Ukurasa wa 5 gazeti inaandika habari hiyo. Na Rais Dr. Samia tinga Tabora kwa kishindo. Habari hiyo imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Habari ya mwisho kabisa hapa inasema Kiswaga aufananisha utendaji wa Rais Samia na Chifu Mkwawa. Hayo ni yale ambayo yamechapishwa kwenye kurasa mbalimbali za magazeti hapa nchini Tanzania siku ya leo. Unaweza ukapita kwenye meza za magazeti mbalimbali ukaweza kujitafutia nakala yako nzuri ukaweza kusoma yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti hayo. Sasa nikukumbushe wewe mkazi wa mkoa wa Shinyanga, hususan mji wa Kahama, kwamba kambi ya matibabu kwa watoto wenye tatizo la midomo wazi itatua hivi karibuni hapo Kahama, hospitali ya manispaa ya Kahama. Ni tarehe 6 mpaka tarehe 10 mwezi wa 10 2025. Kama una mtoto ama una ndugu jamaa na rafiki mwenye tatizo la mdomo wazi, unaombwa umfikishe pale hospitalini ili aweze kupatiwa matibabu ya bure kabisa yanayotolewa kwa ufadhili wa shirika la The Same Qualities Foundation. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya ya kufikie asubuhi ya leo popote pale ulipo, kutoka studio zetu zilizopo hapa Njiro jijini Arusha, Jina langu ni Pantaleo Rugwisha, kwa heri kwa sasa.